Hadithi ambayo tunayoitazama ni ile ambayo imetoka kwa Abi Said wa Ibni Abbasi qala, hawa wawili wao wamesema hivi, amesema Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam,
yule ambaye amezaliwa kwake mtoto, falyuhassin ismahu, basi mtu huyo ampe jina zuri mtoto na afanye vizuri katika kumfanya mtoto huyo awe ni mtoto mwenye adabu, amfundishe hishma, amfundishe nidhamu na mfano wa hayo. Fa idha balagha, akishabalighe huyo mtoto, falyuzawijhu, amwozeshe. Fa in lam yuzawijhu, kama hakumwozesha huyo mtoto, fa asaba ithman, akafanya uzinifu, bila shaka madhambi yake huyo mtoto watagawana pamoja na mzazi wake. Sasa hapa katika Rumuzul Ilmi mashekh zetu walisema nini? Wakasema rafu mustawiyati lqalaqi watawatur, kitendo cha mtu kumwozesha mwanaye mapema, basi kwa huyu mtoto kunapatikana faida hii, yaani kunapunguza kiwango cha alqalaq. Alqalaqu maana yake ni mtu kuwa amekaa mahala anakosa furaha, kinachomkosesha furaha hakijui ni kitu gani. Ukioa basi hii hali ya kukosa furaha inafanyaje? Inaondoka, na masala yale ya hofu, wasiwasi, nini, waka waka, unaondoka na akili inakuja. Tendo la kutoshiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu kuna madhara makubwa sana sana sana. Kuna aina ya homoni inaitwa hormone al-oxytocin. Hii ni homoni ambayo kama haufanyi tendo la ndoa unaunyima mwili wako kupata aina ya homoni hiyo. Sio kufanya tendo la ndoa kwenda kuzinizini watoto za watu, kufanya tendo la ndoa kwa uliyemuoa mke, ndiyo maana yake nakusudia katika hali za namna hiyo. Homoni nyingine, homoni inaitwa al-androfin. Kama wewe umejikalia kalia tu ovyo ovyo tu, huna mke huna lolote, upati homoni hizi, ndio unakuwa umejikalia kalia pale, watu wakikuona wanakuona mjinga mjinga, sio mjinga mjinga, mwehu sio mwehu, basi ili mradi hata utafsiriki wewe ni mtu wa namna gani. Oh mzee. Sasa mtu ambaye hana mke alali huyo huyo anakoroma tu, tunalala sisi wenye wake. Lakini kadhalika vile vile homoni ya al-oxytocin inamlinda mwanadamu na kupangilia mifumo ya mapigo ya moyo. Lakini ukioa, kwa kuwa mwili unatengeneza homoni ya al-oxytocin pamoja na al-androfin, hii inaondosha infection katika damu. Kama hujaoa, tulia, tusubiria kinachokuja hapo. Unaye mke alafu unanyimwa, sasa umeoa nini? Kuna watu wana ratiba, ujue majumbani kwao zimeshaandikwa kabisa pale, Jumamosi utapata, Jumapili hamna kitu, Jumatatu hamna kitu, Jumanne utapata. Mambo gani hayo? Lakini kadhalika wa intaju hormone atestosterone inda dhukur, lakini hii al-oxytocin pamoja na hormone inaitwa al-androfin vikizalishwa katika mwili wa mwanamume vinatengeneza msaada mkubwa wa kwenda kuzalisha hormone nyingine inaitwa al-testosterone, na tezi inaitwa ghudatun nakhamia, tezi kiongozi inayopatikana chini ya ubongo wa huyu mwanadamu huwa inaachia kiwango cha homoni ya al-oxytocin fi majra dami, inakwenda inatonea katika njia za damu. Yaani ukianza kumgusa tu mkono na unafanya maandalizi, basi hapa tezi ile inatonea ile homoni katika damu pap. Ikishatonea tu katika damu tayari unaanza kuona mwili unaanza kuchemka. Ukishaanza kuchemka tayari na viungo vinaanza kujiandaa, kwa sababu tayari ni taarifa kwamba jambo sasa lipo hadharani. Kadhalika hii hormone al-oxytocin pamoja na al-androfin, hizi hormone za aina mbili hizi kwa mwanadada au mwanamke zina msaada mkubwa sana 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 katika kurahisisha masuala ya uzazi. Mtume anasema haya karne ya 7, anatufunza sisi tunatakiwa kuyafahamu haya kwa kina katika karne yetu hii ya 21.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako.
Kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa au somo la ilmu fiziai lquran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atamulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kutazama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Naam. Sallallahu alayhi wasallam,
na tutaitafsiri, alafu kisha baada ya hapo tutakwenda kuingia katika maalumat kwa mujibu wa namna walivyotufundisha mashekhe zetu. Ndugu zangu, hadithi ambayo tunayoitazama ni ile ambayo imetoka kwa Abi Said wa Ibni Abbasi qala, hawa wawili wao wamesema hivi: qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
man wulida lahu waladun falyuhassin ismahu wa adabahu fa idha balagha falyuzawwijahu fa in balagha wa lam yuzawwijhu fa asaba ithman fa innama ithmuhu ala abihi.
Tayib.
Anasema Bwana Mtume Muhammadin. Tunaanza na tafsiri alafu kisha tunakuja katika maalumat. Anasema man wulida lahu walad, yule ambaye amezaliwa kwake mtoto, kwa maana umepata nani? Mtoto, sawa. Falyuhassin ismahu, basi mtu huyo afanyeje? Ampe jina zuri mtoto. Hapa kuna maalumati makubwa sana. Tunaposema ampe jina zuri, sio nutqan bas, kwa maana ikaishia kutamkwa tu lile jina kwa uzuri, bali tunahitaji ampe jina zuri ambalo kwa jina hilo linaweza likatengeneza mafanikio yake ya dunia na akhera. Ndiyo falyuhassin, afanye uzuri ismahu wa jina lake huyo mtoto ambaye aliyezaliwa. Tunakwenda sawa? Lakini wa adabahu,
Na afanye vizuri katika kumfanya mtoto huyo awe ni mtoto mwenye adabu, amfundishe adabu, amfundishe hishma, amfundishe nidham na mfano wa hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afanye mtu hivyo, sawa. Fa idha balagha, akishabalighe huyo mtoto, falyuzawijuhu, amwozeshe. Yani huyo mtoto mwenye jina zuri alafu akabalighe, sawa, na mwenye adabu, akibalighe tu afanyeje? Aozeshwe haraka sana, sawa. Fa in lam yuzawijhu, kama hakumwozesha huyo mtoto, fa asaba ithman, akafanya uzinifu, akafanya madhambi, akawa na zinizini hovyo, fa innama ithmuhu ala abihi, bila shaka madhambi yake huyo mtoto watagawana pamoja na mzazi wake, kwa sababu hukufanyaje? Hukumuozesha. Sasa anazinizini ovyo, kwa kuwa anazinizini ovyo, wewe na yeye njia moja. Umesikia wewe Abu Harith wewe? Ndio mambo yako hivyo katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo muozeshe mapema sana, tunakwenda sawa, ili uondoe nini dhima. Sasa mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha hadithi hii, walituambia tuweke yani mstari na tuanze na rumuzul ilmi katika maneno gani? Fa idha balagha falyuzawiju, anapobaleghe mtoto basi mzazi anatakiwa afanyeje? Amuozeshe. Tunakwenda sawa? Sasa hapa katika rumuzul ilmi mashekh zetu walisema nini? Twende sambamba sasa hapa uone maelezo ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Maneno ya Bwana Mtume yakija katika kukataza yanazingatia faida au hasara ya hicho kinachokatazwa. Maneno ya Bwana Mtume yakija katika kuelekeza yanazingatia faida katika kinachoelekezwa na kuepukana na hasara kwa kufata kilichoelekezwa. Ndiyo falsafa ya maneno ya Mwenyezi Mungu, ndiyo falsafa ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wakati tukiweka mstari katika maneno haya, mashekh zetu walituambia hivi, wakasema rafu mustawiyati alqalaqi watawatur, kitendo cha mtu kumwozesha mwanaye mapema, basi kwa huyu mtoto kunapatikana faida hii ya kuondokewa, yaani kunapunguza kiwango cha alqalaq. Alqalaqu maana yake ni mtu kuwa amekaa mahala anakosa furaha, kinachomkosesha furaha hakijui ni kitu gani. Ukioa basi hii hali ya kukosa furaha inafanyaje? Inaondoka. Watawatur, na masala yale ya hofu, wasiwasi, nini, waka waka, unaondoka na akili inakuja. Yaani ukioa akili zinatulia. Wewe jifanye mapepe hivi sasa, lakini ukishaingia tu kwenye ndoa mwenyewe unakaa sawa sawa. Umeelewa wewe mzee? Ndio uoe sasa. Mashekh zetu wakasema suala la qalaq, kwa maana mtu kuwa anakosa nafsi yake alipokaa anahisi haina raha, watawatur, na kuwa na wahka wa hapa na pale na akili kutoka sawa sawa. Kad yakunu, haya matukio huwa yanajitokeza liadami mumarasati alaqati azawjia, kwa kukosa kushiriki katika tendo la ndoa. Sasa we hauna mke, hilo tendo la ndoa unalifanyia wapi? Tunaona sawa sawa. Ndio maana Mtume akasema inatakiwa watoto waozeshwe mapema, na ukikurupuka kurupukia unakurupukia watoto wa watu motoni. Tunaona sawa hapo? Kwa hiyo kad yakunu liadami mumarasati alaqati zawjia, kupatwa na tatizo la qalaq, kwa maana tatizo la kuwa nafsi inapoteza raha, lakini kadhalika unakuwa na hofu na akili haikai sawa sawa. Haya yanatokana na kutoshiriki katika tendo la ndoa lifatratin tawila, kwa muda mrefu. Tunakwenda sawa? Na nielewa vizuri? Tena aladidi mina alathari salbia, tendo la kutoshiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu kuna madhara makubwa sana sana sana, tena yaliyo mengi katika hali ya aina moja au nyingine. Na kushangaa wewe una miaka 25, 30 eti hujaoa. We vipi? Lazima uwe akili yako haiko sawa tu.
Lazima uwe matendo yako ni ya ovyo ovyo tu, lakini ukioa lazima akili inatulia, unakaa sawa sawa, mambo yanakwenda kwa uzuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ili mwatie akili hawa watoto wenu wakibaleghe tu, wapigeni wake muone jinsi akili zinavyokuwa sawa sawa biidhnillah. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Haya, ala sihati nafsia, katika afya ya kimwili, lizaujaini, kwa mke na mume hawa. Idhan, kwa hali hiyo sasa, adamu mumarasati ljimaa, ikiwa mtu anakosa kufanya tendo la ndoa, kad yatasababu ma yati, kunaweza kukasababisha matatizo yafuatayo. Na hapa tunakusudia tendo la ndoa. Ukisia tendo la ndoa, maana yake kwa walio, sio tendo la ndoa kurupukia kurupukia, unakamata kamata watoto za watu motoni na utapata ukimwi. Tunaona sawa? Sio kurupukia kurupukia, unakamata kamata watoto watu, utakwenda wapi? Motoni, na utapata nini? Ukimwi. Ukioa haupati ukimwi. Tunaona sawa? Na ukioa hauendi motoni, na ukioa unafanikiwa sana katika majambo na unakuwa na akili sawa sawa. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Haya, matatizo ni kama yajayo. Mmoja, hirmanul jismi min alfawaidi allati qad tahmiluha lahu alhormonat allati yahfizu aljimaa intajiha. Tunaona sawa? Jambo la kwanza ambalo mtu ashiriki katika tendo la ndoa kwa muda mrefu atakalokutana nalo ni hili: hirmanul jismi, ni kuunyima mwili wa mtu ambaye hashiriki tendo la ndoa, minal fawaidi, ni kuunyima faida nyingi. Yani wewe kama haushiriki tendo la ndoa, basi bila shaka wewe utakuwa unaunyima mwili wako nini? Faida nyingi sana, faida ambazo kad tahmiluha lahu lhormonat, ambazo zinaweza zikaupatia mwili wako kutokana na kuzalishwa homoni za aina mbalimbali wakati wewe unaposhiriki katika swala gani? Tendo la ndoa kwa wanandoa, sio kwa wahuni, nieleweke vizuri hapo, sawa? Allati yahfizu ljimaa, tendo yani homoni ambazo huwa zinatengenezewa amsha amsha na tendo la nini? La ndoa, na kuzizalisha homoni hizo. Mfano, kuna aina ya homoni inaitwa hormone al-oxytocin, homoni ya al-oxytocin. Hii ni homoni ambayo kama haufanyi tendo la ndoa unaunyima mwili wako kupata aina ya homoni hiyo katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Sio kufanya tendo la ndoa kwenda kuzinizini watoto za watu. Kufanya tendo la ndoa kwa uliyemuoa mke, ndiyo maana yake nakusudia katika hali za namna hiyo. Sawa? Ukizini motoni. Ndio tunasema hivyo, uelewe kabisa. Ukizini wapi?
Motoni.
Mungu anasema wala taqrabu innahu kana fahishatan wa saa sabili. Mwenyezi Mungu anasema usizini, kizini motoni moja kwa moja katika hali za namna hiyo. Anayezini hapa anaenda motoni, muache kuzini kama mnazini. Tunakwenda sawa? Mimi najua hakuna mzinifu hapa, lakini muache. Sawa. Wa hormone al-androfin, homoni nyingine ambayo inawezekana kabisa ikasaidia mwili, ikaleta faida katika mwili ni homoni inaitwa al-androfin. Tumeona al-oxytocin na al-androfin. Hizi ni homoni ngapi ambazo zinapatikana mtu akiwa na mke ndo anapata, kwa maana akishiriki tendo la ndoa mwili unatengeneza homoni hizo. Kama wewe umejikalia kalia tu ovyo ovyo tu, huna mke huna lolote, upati homoni hizi, ndio unakuwa umejikalia kalia pale, watu wakikuona wanakuona mjinga mjinga, sio mjinga mjinga, mwe sio mwe, basi ili mradi hata utafsiriki wewe ni mtu wa namna gani. Oh mzee, ili mambo yaende sawa sawa biidhnillah. Tunakwenda sawa. Wayusaidu hadhaini alhormonain, zinasaidia sana hizi homoni za aina mbili, ala takhfifi alqalaqi, katika kuondosha msongo wa mawazo. Ukiwa umeoa unashiriki tendo la ndoa na mkeo, mwili unatengeneza al-oxytocin pamoja na al-androfin, basi mwili unafanyaje? Unaondosha msongo wa mawazo, unajikuta uko fresh, mwili uko fit, uko vizuri katika hali za namna hiyo, sawa.
Lakini kadhalika wa tahsinu jaudati naumi, na hii inatengeneza usingizi mzuri, unalala vizuri kabisa. Ukiwa na mke ukashiriki tendo la ndoa, mwili ukatengeneza oxytocin, ukatengeneza na al-androfin, basi kaji usingizi kanakuja kazuri sana katika mazingira kama haya. Sasa mtu ambaye hana mke alali, huyo anakoroma tu. Tuelewane vizuri. Kama huna mke unafanyaje? Unakoroma tu, sio umelala we. Tunalala sisi wenye wake. Ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. We kama una mke mzee, unakoroma tu. Lakini sisi wenye wake ndio tunalala mzee. Ndio mambo jinsi yalivyo. Alafu nashangaa kuna mtu mwingine anakuambia eti ana mke alafu halali apate usingizi usiku. Wewe vipi? Basi inawezekana huyo mke kuna mambo yanaendelea humo ndani, hauambulii chochote mzee. Ndio maana unakosa usingizi. Una mke alafu ulali. Eti yani jana usiku sijapata hata usingizi. We inakuwaje? Al-oxytocin pamoja na al-androfin zinazalishwa mkifanyaje? Tendo la ndoa. Ndio kausingizi kanakuja. Sasa nyinyi ambao hamna wake amlali mzee, mnakoroma tu. Wala usijidanganye mimi nalala vizuri, au ulali unakoroma mzee. Tunalala sisi. Lakini kadhalika yusaidu oxytocin fi himayati nidhami alqalb. Lakini kadhalika vile vile homoni ya al-oxytocin inapozalishwa katika mwili wa mwanadamu inamlinda mwanadamu na kupangilia mifumo ya mapigo ya moyo. Yani mapigo ya moyo yatakwenda vizuri. Ndio maana utaona wazazi wetu hawakuwaga na maradhi yanayoitwa pressure, kwa sababu walikuwa wanaoa mapema, na wakioa mapema manake miili yao ilikuwa inajitengeneza vizuri. Angalia sasa hivi jitu lina miaka 40 bado halijaoa, linasema bado najipanga mpaka nijenge nyumba. Ujenge nyumba wewe nini? Yaani vitu vya ovyo ovyo kabisa yani. Linajipanga eti, lakini linazini hilo. Sasa lishangae. Yaani ni hatari kabisa. Fi himayati nidhami alqalbi wal awiyati damawiya, hii inapanga utaratibu wa mapigo ya moyo, lakini kadhalika na mzunguko wa damu min alisabati an tariqi khafdhi dhaghti dam. Na hata kwa yule ambaye ana matatizo, lau ukioa lakini baada ya kuoa ukawa nashiriki vizuri tendo la ndoa, mwili ukatengeneza al-oxytocin, hii inapelekea kushusha kiwango cha mgandamizo wa damu, maana shinikizo la damu wewe litakuepuka katika hali ya aina moja au nyingine. Nashangaa sana eti mtu kaoa alafu ana shinikizo la damu, huyo mke bado, ongeza wa pili, ndio maana yake, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? La. Wa taqlilu iltihabat, lakini ukioa kwa kuwa mwili unatengeneza homoni ya al-oxytocin pamoja na al-androfin, hii inaondosha infection katika damu. Yani infection zote za damu zinaweza zikaondoshwa kwa kuwa umeoa mzee. Kama hujaoa tulia, tusubiria kinachokuja hapo. Na inawezekana ukawa umeoa, kama hujaoa pia imo hiyo, ujue unaye mke alafu unanyimwa. Sasa umeoa nini?
Jina.
Kwa mwezi mara moja. Kuna watu wana ratiba ujue majumbani kwao zimeshaandikwa kabisa pale, Jumamosi utapata, Jumapili hamna kitu, Jumatatu hamna kitu, Jumanne utapata. Mambo gani hayo? Yaani imewekwa kabisa pale ukutani. Kifika pale kama leo unaweka tiki kabisa, tap, leo safi. Mambo gani? Hii ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atunusuru, eh? Sawa. Kwa hiyo inaondosha infection. Kama yaamalu ala tanzimi alqadhfi wa naqli alhayawanati almanawi, kama jinsi ambavyo aina ya homoni hizi mbili al-oxytocin pamoja na al-androfin, hizi zinapangilia mfumo wa qadhf. Al-qadhf maana yake ni pale unaposhiriki katika tendo la ndoa, sasa unamwaga zile mbegu za kiume. Hii inapangilia utaratibu wa namna hiyo. Wa naqlu alhayawanati almanawi, na kubeba gao au fungu la zile hayawanatul manawi, chromosomes, kwa ajili ya kufanya talqihi katika yai ili upatikane ujauzito katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa intaju hormone atestosteron inda dhukur, lakini hii al-oxytocin pamoja na hormone inaitwa al-androfin vikizalishwa katika mwili wa mwanamume vinatengeneza msaada mkubwa wa kwenda kuzalisha hormone nyingine inaitwa al-testosterone. Testosterone ndio homoni ya kiume ujue, ambayo inamfanya mwanaume awe na sauti nene, ni testosterone.
Homoni hiyo inamfanya mwanaume awe na ndevu, ndio testosterone. Homoni hiyo inamfanya mwanaume asiwe na matiti, ndio testosterone. Ndio inamfanya mwanaume anakuwa jasiri. Ni hiyo homoni inaitwa testosterone, ndio inakufanya unakuwa jasiri. Kuna kitu anaweza kuogopa mwanamke, lakini wewe ukasogea mpaka pale. Kwani kuna nini hapa? Kwani ni homoni hiyo ya testosterone ndio inakufanya unakuwa jasiri, unakuwa imara katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa wewe kama hujaoa, huna mke, ushiriki tendo la ndoa, basi bila shaka testosterone kwako inakuwa hafifu na hata nguvu za kiume zinaanza kudisapia mdogo mdogo. Tunakwenda sawa? Kisipotumika kiungo kinapotea, si ndio? Nimesema kinaondoka taratibu kinakwisha. Haya, ndo muoe sasa haraka haraka ili mambo yaende vizuri. Tunakwenda sawa? Fa innal ghuddata an-nakhamia, na tezi inaitwa ghuddatun nakhamia, tezi kiongozi inayopatikana chini ya ubongo wa huyu mwanadamu, huwa inaachia kiwango cha homoni ya al-oxytocin fi majra dami, inakwenda inatonea katika njia za damu. Yani ile tezi ambayo ipo chini ya ubongo inaitwa an-nakhamia, ni tezi kiongozi hiyo, ndio inapangilia mambo mengi sana. Huwa inatengeneza aina ya homoni ambayo inaitwa al-oxytocin, alafu inatonea katika njia za damu. Pap. Ikishatonea pale katika njia za damu, sasa khilala lams, hapa ni wakati gani? Wakati ule mwanadamu au mwanamume anapoanza kumgusa mkewe. Yaani ukianza kumgusa tu mkono, mashallah, na unafanya maandalizi, basi hapa ile homoni sasa katika, yani tezi ile inatonea ile homoni katika damu. Pap. Ikishatonea tu katika damu, tayari unaanza kuona mwili unaanza kuchemka. Ukishaanza kuchemka tayari na viungo vinaanza kujiandaa, kwa sababu tayari ni taarifa kwamba jambo sasa lipo hadharani. Ukizini unakwenda motoni. Oa ili upate furaha na starehe. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Haya, wakati wa kumgusa mkeo ndio na ile nani tezi inatema homoni hiyo ya al-oxytocin. Lakini mumarasatu tamarin, wakati unafanya maandalizi, homoni ile inazidi kutema katika damu. Wakadhalika alalaqatu zawjiyya, lakini vile vile wakati wa tendo lenyewe homoni, yani tezi ile inatema zile homoni katika njia za damu ili kuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watoto wetu wanapobaleghe tuwaozeshe mapema ili faida hizi waweze kuzipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama unasubiri wewe ukiwa na miaka 50, 55, wewe ni mtu wa ovyo kabisa katika mazingira haya. Oa mapema mzee. Na kuna wengine ukimwambia wewe mke wa pili mpaka nijenge nyumba, we vipi? Mpaka ujenge nyumba? Ah, hawa vipi? Haya bwana. Lakini kadhalika watashmulu wadhifatu lhormoni arraisiya fi tashili alwilada. Kadhalika hii homoni aloxytocin pamoja na alandrofin, hizi homoni za aina mbili hizi kwa mwanadada au mwanamke zina msaada mkubwa sana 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 katika kurahisisha masuala ya uzazi. Ndio maana utaona mwanamke akiwa na umri mkubwa sana alafu akapata ujauzito, kuzaa kwake kunakuwa kwa tabu. Yaani mwanamke kama ndo mara yake ya kwanza amepata ujauzito ana miaka 40, 45, basi kuzaa kwake kunakuwa kwa shida, kwa sababu mwili wake haujaandaa kiwango cha al-oxytocin na al-androfin ambazo hizi zinatengeneza wepesi wa kujifungua kwa uzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ndio maana Mtume akasema tuwaozeshe watoto wetu wanapobaleghe. Maanake tukiwaozesha watoto wetu wanapobaleghe, tutawaozesha wasichana waliovunja ungo. Maana yake mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Tunakwenda sawa? Lakini haithu yahfizu al-oxytocin adalati rahmi, kwa sababu kanuni ya homoni ya al-oxytocin inachofanya ni kutengeneza ile misuli ya viungo vya uzazi, kizazi chenyewe ndio maana yake, inakitengeneza vizuri, kinakuwa na uwezo wa kutanuka na kusinyaa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Ala inqibad Hii sasa oxytocin inachofanya ni kuweza kukifanya kile kizazi kafanyaje? Kikasinyaa. Al-androfin ni kufanya kizazi kikafanyaje? Kikatanuka. Naona mambo yalivyo. Mtume anasema haya karne ya 7, anatufunza sisi tunatakiwa kuyafahamu haya kwa kina katika karne yetu hii ya 21. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Haya, yusaidu al-oxytocin. Kadhalika vile inasaidia sana homoni ya al-oxytocin ala naqli al-halibi min al-qanawati al-mawjudati fi thadi ila al-hulma. Inasaidia sana homoni hii kubeba maziwa min al-qanawati al-mawjudati fi thadi, toka katika vituo maalum vinavyotengeneza na kupatikana kwa hayo maziwa katika titi la mwanamama. Al-oxytocin inasaidia sana kubeba na kupeleka wapi? Ila al-hulma, katika chuchu, ili mtoto apate nini? Kunyonya. Homoni ya al-oxytocin ndiyo ambayo inabeba, yani inafanya usafirishaji wa maziwa kutoka katika zile kanawati na kupeleka katika kanawati ambazo zinapatikana katika titi la mama na kupeleka katika chuchu, ili sasa mtoto aweze kupata nini? Chakula. Wataazizu rawabit baina al-ummi wat-tifli, na hapa ndio panapatikana mirathi baina ya mama na mtoto. Ndio maana leo ikitokea mama yako wewe amemnyonyesha mtoto wa jirani, kanyonya ziwa la mama yako, ni haramu kwako wewe kumuoa yule, kwa sababu nyote mmenyonya rawabit, maana yake mmenyonya ziwa moja, vimelea vya mama tayari vipo kwa nani? Kwa yule mtoto aliyonyonya ziwa la mama. Kwa hiyo wewe ni haramu kumuoa huyo. Tunakwenda sawa? Maana yake huyo anahesabika ni familia yako ambaye mmenyonya wote ziwa moja, hata kama hamuhusiani kabisa kifamilia, lakini maadamu kanyonya, hata iwe amenyonya tone moja linatosha kuwa tayari kashaingia katika familia moja. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inshallah, haya ni maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Watoto wanapobaleghe tuwaozeshe. Ipo hadithi nyingine masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad, wakasema, haya watoto waliobaleghe ni watoto wa kiume. Je, kama tunao watoto wa kike sasa washavunja ungo, na wao tunawaozeshaje? Tunaenda kuwatangaza misikitini? Akasema a, wanunulieni mavazi mazuri, wapambeni, wapendeze, watapata wa kuwaoa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inshallah majambo ndiyo haya. Kwa hiyo wewe ambaye hujaoa, oa haraka sana ili akili ziwe sawa sawa. Kama hujaoa, hata ukijifanya mtanashati una akili nyingi, hamna kitu mzee. Yaani wewe mpaka uoe ndo akili unakuwa nazo sawa sawa. Hauna mke na akili huna vile vile. Ndio maana yake. Na huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Tunakwenda sawa? Na una kamke kamoja au na wake wawili, hujawajua wanawake. Hiyo ndio lugha sahihi. Yaani kama una kamke kamoja alafu ndio unajifanya we bingwa, haujawajua wanawake. Ukitaka kuwajua wanawake ongeza wa pili, alafu ndio utajua sasa mwanamke ni nani. Yule uliokuwa naye nyumbani yule mwalimu yule uliokuwa naye nyumbani yule. Sasa ukimwongezea mwingine ndio utajua sasa kama mwalimu leo walimu wake walimu kweli. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu. Tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika.
Kwenu najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.